Kwaje mtazamaji ambaye unanitazama kwa time hii hapa, leo ni siku nyingine fresh kabisa, tunakutana kwa ajili ya kuweza kupiga mastori mbalimbali. Na siku ya leo naweza kusema kwamba tumebahatika kwa sababu tumekutana na miongoni mwa content creators ambao wanafanya kazi nzuri sana. Yaani kwenye ile list ya content creators 10, Anisa Kitenge tusimwache. Uongo kweli?
Ukweli na uhakika.
Uko poa lakini?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh bana, nimefurahi kwanza kuja mpaka hapa kukuona, yani kwa mara ya kwanza nimefurahi binafsi.
Na mimi nimefurahi pia.
Harakati zinasemaje?
Harakati kama ulivyozikuta.
Tumekuta kidogo mchecheto.
Ndio huo mchecheto ndo unaendelea, lakini Jah ana bless.
Moja ya kitu ambacho nimekinotice kwa Anisa ni mwongeaji mzuri sana. Na hii kanifanya nijiulize kwa sababu tumekaa Uswahilini au vipi? Kwa sababu tukiangalia background yako, umesoma magari ya njano mwanangu, Masaki kabisa kule. Hichi ni kitu ambacho tumekiadapt kutokana na mazingira ya huku au tangia mwanzo tulikopo nacho?
Mimi long time tu. Hayo magari ya njano ni ufadhili tu ndo umenifikisha huko, lakini kwenye ukuaji wangu mimi nimekuwa Temeke by the way. Kama kuna watu wanapajua Temeke, na kwa kipindi hicho ilikuwa yani Temeke kwetu kulikuwa panaitwa Temeke Mtakaya. Kwa hapa kwa mbele Wailesi. Shule ya Wailesi. Kwa hiyo mimi nimekulia huko. Kipindi hicho kabla ya Temeke hapajabadilishwa badilishwa, siku hizi kidogo pamekuwa kidogo kama pakishuashua fulani. Kipindi kile tulikuwa Changanyikeni tuko kama wote. Siku hizi pako tu kimya kimya, ukipita unaona pako kimya, hamna hata watoto watoto kama tulivyokuwepo. Kwa hiyo mimi nimekulia kule sana.
Umekuwa ni miongoni mwa wasichana wachache sana au content creators wachache ambao wameingia kwenye game ndani ya muda mfupi alafu wameclick pa. Sasa utatuelezea kama ulikuwa ushaanza kufanya kitambo au vipi, kwa sababu ulianza content kama mwezi wa 10 wa 10 hivi wa 9 sijui. Yeah, alafu nataka ongee kitu.
Napenda sana watangazaji wanakuwa wamefanya research. Yani mtu ashafanya research ndo anakuja na kuuliza maswali. Kuna mtu yani wewe umefanya interview, wewe ndo unaenda kujielezea kila kitu, ndo unakiongea hivi. Ah, kumbe. Ah, kumbe. Ah, kumbe mtu hata hajui kitu. Nimefurahi that umefanya your research.
Shukrani sana. Sasa hii imekupa nguvu kiasi gani kuona kwamba ndani ya muda mfupi tu mimi tayari Watanzania wamenipokea? Hii haikupi pressure kuona kwamba kama vile nina deni kwa watu wamenipokea kwa uharaka hivi nisiwaangushe?
Actually mimi watu wengi content creation, yani kutengeneza content, mimi nimeanza mwaka jana mwezi wa 10, lakini mimi nipo kwenye hii game tangu 2021. Yani mimi ni social media manager, na ukiwa social media manager, miongoni mwa vitu ambavyo lazima uvijue, kwa sababu ni tuseme kwa mfano mtu, kwa mfano mwalimu wa biology, lazima ndani yake afundishe reproduction, kwa sababu ni kitu ambacho kipengele ambacho kipo kwenye nini, kwenye kazi zake, kwenye syllabus yake. Ndio kama mimi hapa swala content creation linaingia, content creation, influencer management, vitu vingi vinavyofanyika huku mtandaoni vinaingia kwenye kazi yangu, na ni kitu ambacho nimeanza kujifunza tangu 2021. Kwa hiyo for a very long time mimi nilikuwa nafanya tu vitu huku nyuma ya kapeti. Na manage account za wateja nini, yani vitu vingi nafanya huku nyuma ya kapeti. La kwa hiyo nilivyokuja kuanza vile nilikuwa nishafanya research kwanza, nilikuwa nishajua sehemu gani kwanza haina watu inahitajika kufanya. Yani unajua bwana, kitu kimoja about content creation ya Tanzania, tupo watu wengi tunafanya content, lakini vipengele vingi sana hakuna watu wanavifanyia kazi. Especially sisi wanawake katika sehemu ambazo naziona zina opportunity sana za kuwa na content creators wengi zaidi kwenye vipengele vingi tofauti tofauti ni kwenye hizi content tunafanya wanawake. Watu wengi, wanawake wengi wanatengeneza content, lakini content zinazofanana fanana. So at some point kuna vitu ambavyo nilishavifanyia research nikaona hapa vinapelea, kwa hiyo nilivyoingia nikavifanyia kazi. Na ndio maana nilivyoingia watu wanaona kama nimepata umaarufu sijui haraka haraka, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya for a very long time. Kwa hiyo nina skills nacho nakijua, natakiwa najua muda gani natakiwa ni react vipi, najua kuna muda unatakiwa ufanye, yani kila kitu nakijua, hadi psychology ya social media users naijua. Kwa hiyo
Umesema hapo kwamba kuna vipengele vingi sana vya content creation vipo, lakini watu havifanyii kazi. Mfano ni upi unaweza ukatupa?
Kama ukifuatilia, mi mara nyingi content zangu haziwi influence na Tanzania yenyewe. Yani mara nyingi content zangu zinakuwa influence na watu naoona South Africa. Kwa mfano hata hapa nilipofikia kuna msichana wa South Africa ndo amenisaidia sana kujua vitu vingi ambavyo navijua sasa hivi. Kuna wengine ambao wako huko Ulaya, yani ndo ambao na ukikaa ukifuatilia content zao, kwa mfano kama unamjua content creator gani anatengeneza DIY. DIY zile unajua DIY, do it yourself. Yani anaonyesha kwamba kitu fulani kinatengenezwa from scratch hivi. Ehe, kinakuwa hivi na hivi na hivi. Ushawahi kumuona content creator gani anafanya hivyo? Hakuna.
Kuna vipengele vingi sana vinatakiwa viwe na creators ambao wanafanya vizuri, lakini Tanzania hamna. Na hata ukiachana na hivyo, mikoani kwenyewe content creators wachache sana, lakini hii pia ina sababu, kwa sababu internet inasumbua huko nini. Kwa hiyo unaweza kukuta content creators wengi tumejaa Dar, kuna sehemu kwa mikoani labda ingekuwa kuna mtu angekuwa anaweza kutuonyesha content ambazo zinahusiana na hayo maisha ya huko, hakuna ambaye anaonyesha kwa sababu kuna hizo changamoto za internet, sijui nini nini. Kwa hiyo bado kuna a very big room of growth, lakini bado hatujagundua hicho kitu.
Social media ni kuna life ambao watu wana fake sana. Ni moja ya kitu ambacho pia ulishawahi kukizungumza. Inamaanisha unakizungumza kile ambacho unaamini. Maisha ambayo tunaona ya Anisa, kula kwa siku 5,000, sijui 3,000, 4,000, ni kitu ambacho mama yangu kipo kweli au ndio yule tunatengeneza content?
Ngoja nikwambie kitu. Huwezi ukakifanya kitu,
Tunaonyeshewa?
huwezi ukafanya kitu vizuri kama hauna experience nacho. Yaani mimi I'm 100% sure na nina uhakika kwa sababu nimeshaona watu wengi ambao wamejaribu kuniiga, ambao wameniiga hata kwa mwezi tu afu wakashindwa. Ya huwezi ukafanya kitu vizuri ambacho huna experience nacho. Mimi hayo maisha nimeyaishi, na hata leo nikiamua leo kwamba leo nile kwa 3,000, naenda sokoni pale nakula kwa 3,000. Na hayo maisha nimeishi sana kipindi niko chuo jamani. Mimi nimesoma chuo hapo NIT. Kwa hiyo ile nilikuwa natembea kwa mguu, chakula ni lazima ujibane bane nini. Kwa hiyo ni maisha ambayo nina experience nayo, ndio maana najua ku represent vizuri sana.
Kama mwanamke imekuwa ni rahisi kiasi gani kuadapt hayo maisha, kwa sababu tunaamini kwamba mwanaume ndio mtu pekee ambaye anaweza kuishi ndani ya budget. Lakini kwa mwanamke kidogo kuna ukakasi ukakasi fulani hivi. Kwa sababu hata nikikuangalia hapa, sema hizi kope hizi sio zenyewe.
Usinizalilishe.
Hizi kope hizi umetoa hela hizi.
Hizi kope nilibandikwa pamoja nilivyoenda kusuka nywele. Nilifanya tangazo nikafanyiwa na hivi vitu vingine. Katika kipindi ambacho na yani I'm not afraid to age. Katika kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanaogopa kwamba natimiza miaka 25 naogopa. Mimi I'm happy natimiza miaka 25 kwa sababu I'm heading to the life I want. Maisha ambayo nimeishi nikiwa mdogo sio maisha ambayo namtaka mtu yote aishi. Yani mimi naweza nikasema nimeishi maisha magumu sana nikiwa mdogo kuliko sasa hivi nilivyo nayo. Sio magumu kwamba huli, no. Ni ile kwamba you are always emotionally at akili yako iko hivi, hujui utasema, yani kuna vitu vile nimepitia, afu pia mazingira ya kuwa, yani mazingira yalikuwa yamechanga. Yani sijui nikueleze vipi. Kwa hiyo Labda I can say something like that.
Unapitia mental health labda.
Lakini sasa ile situation I think imenisababisha hata akili yangu ilikuwa ina uwezo wa kufanya, yani wa kuchakata vitu faster faster kufika mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo mapito tu.
Tuhame hapo usije ukawa emotional.
Ah, usijali.
Ni miongoni mwa content creators ambao wanafanya poa sana. Nilisema hivyo kwenye intro yangu. Lakini tukiangalia huku kwa nje kidogo umekuwa ni mtu ambaye hauingiliani, hauinteract na wale content creators wengine ambao wanafanya poa. Kitu ambacho mashabiki zako pengine labda watakuwa wanatamani wewe interact na wengine. Tunaona madancers labda Angel Nyigu ana interact sijui na Baby Drama na nani. Kwa nini kwa Anisa kama umejitenga fulani hivi? Kwa nini iko hivyo?
Actually mimi naweza nikasema kwamba kama unavyoona content zangu mimi na mazingira yangu ulipopita huko ukapaona, yani sio mazingira ambayo content creators wengi wanatengeneza content zao kupitia hivyo. Kwa hiyo sometimes nakuwaga nashuka na ile kwamba maybe someone won't be comfortable kuwa in this position. Sorry kwanza. Maybe this content creator won't be in this position. Lakini hapo nyuma nimefanya, kuna content creators ambao nimeshirikiana nao. Kwa mfano nilishai kufanya mwezi wa tatu hapo nimefanya iftari mara mbili, na mara mbili zote content creators wamekuja. Kama unamjua Fifi the Traveler naye alikuja. Kwa hiyo mara nyingi napendaga mtu akitaka kushirikiana na mimi nijue kabisa kama kweli atakuwa comfortable kuwa kwenye haya mazingira, na hata hizo wiki zinazokuja huko mbele kuna content creators ambao nitashirikiana nao na nishawaambia utakuwa comfortable kweli kufanya content kwenye haya mazingira. Yani wanasema ah, mimi sina shida. Ndio unakuja kugundua kumbe hawana shida, actually ni mimi tu I'm just insecure. Na kuna content creators wengine unawatafuta lakini you might never get any response. Kuna content creators ambao nishai kutafuta pia sikuwahi kupata response. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwamba hujapata response, wamekuvimbia fulani.
Yeah, tuseme ni hivyo.
Haikuvunji moyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpaka unamcheki mtu inamaanisha kwamba kuna kitu una target ufikie kupitia yeye, lakini yeye anakuwa ndo kama hivyo, yupo kimya na kupotezea, haikuumizi?
Mimi na psychology moja hii. Naweza nikaiongea hapa na inaweza ikaprovoke watu. Lakini kama hunihitaji leo, utakuja kunihitaji tu. Yaani itafika at some point mimi nitakuwa At a better position, utadhani kwamba you need to work with mtu fulani. Mimi leo niko hapa, nimeanza, mimi na miezi 6 kwenye content creation. Labda sasa hivi nina followers wachache, labda nina views chache ama nini chache, lakini itafika kipindi mimi nitakuwa better. Unajua nitakuwa something bigger. Kwa hiyo itafika kipindi labda ile uhitaji wako ambao nilikuwa na wewe kufanya nayo kazi, itafika labda na wewe utakuwa na uhitaji na mimi. Kwa hiyo yani mimi naamini kwamba yani hainiumizi kwa sababu mimi mwenyewe naamini kwamba mimi mwenyewe naona kama it's not a big deal. Mimi huyo alipofika hapa labda anapaona anapapa glorify, na mimi mwenyewe nitakuja kufika. Kwa hiyo nitakuja ku experience na mimi itakuwaje huko. Sijui nitadharau pia watu. You never know. Sitaki kumaliza maneno.
Bana, tupo kwa Anisa, dada wa bajeti. Leo siku imeanza sasa hivi saa 7 hii. Vipi mchana au mamangu? Maana naona kumenuna jikoni eh.
Mchana kwanza natakiwa nikagombane na watu. Wewe umenikuta hapa nina ugomvi.
Kwa hiyo tunafikisha.
Huo mchana kwanza nikishagombana na watu sasa ndo tutajua huko tuna baada ya hapo tunakula ama vipi, lakini lazima nipate haki yangu kwanza.
Sasa mimi nataka nimpe challenge hapa. Tupo watatu. Sawa. Hapa mfukoni na 5,000.
Una 5,000.
Kwa mfano, usiondoke nayo 5,000 yangu.
Kwa mfano.
Ishike sasa. Msosi wa watu watatu hapa, tutakula nini ile 5,000 iishi?
Mnakula tu wali na maharage, si mnakula?
Hapo utanunua nini na nini, yani budget tupe ile sasa kwa 5,000 hiyo.
Hapa tunaweza tukala ugali, na huwezi kuamini ugali hapa unakula ugali na kuku na mlenda tunakula, watu watatu tunakula, au tunaweza tukapika pilau. Mimi jana pia nilipika pilau.
Pilau nazi ile niliona.
Pia tunaweza tukapika pilau. So tunaweza tukala, ni hela ambayo inatosha. Tunaweza tukala pilau, tunaweza tukala pilau ambalo halina nyama, au tukala pilau vyenye vinyama vya 600 600 au 400 400.
Ndio nyama gani?
Nyama ya kuku kibawa.
Ah.
Na ukipaja.
Sasa kule kuku mdogo mdogo au mkubwa?
Ni mdogo mdogo actually, mkubwa mkubwa kwani kuna kuku wa kisasa ambaye ni mkubwa? I don't think so. Watu wanakuwaga wadogo kuku wa kisasa.
Kwa maisha haya ulishakutegemea siku moja kuwa Mama Manzese?
Ai, kwa sasa bado, kwa sababu kuna vitu vyangu vingi ambavyo vina revolve around Manzese ambavyo sasa hivi sito vi disclose, lakini watu wengi wameshai kuniona kwamba kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi kama wakala, yani kuna sehemu ambayo Kwa hiyo siwezi nikaondoka tu pupu ukaacha sehemu ambayo Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado vina revolve around hapa, labda tuseme mpaka vikiwa solved ndo itafika kipindi labda niondoke, lakini kwa sasa bado hakuna. Yani kwa sasa, yani sio tu kwa sasa, kwa sasa yani hata naweza nikakaa hata miaka 2 mbele.
Ah, nipe 5,000 yangu. Dada bajeti usije
Kweli. Mbona nikurudishie tena? Ai. Mimi nikadhani ndo ya kwangu.
una feel proud kujiona hivi na namna ambavyo unaishi, kwa sababu kuna hususan sisi hapa wanaume, wadada bwana wa mjini expensive sana, wanataka sijui chakula umtoe out 50,000 uache mezani, vitu kama hivyo, lakini wewe yani 5,000 tu hapa watu watatu imeisha. Una feel proud kwa mwanamke hivyo?
Ngoja nikwambie kitu. Wanawake sisi tunapenda kukuza mambo. Na wanawake wenzangu watanikasirikia kwa sababu ndio mimi mwenyewe napenda expensive life. Napenda, I love vitu. Hamna mwanamke ambaye hapendi vitu vizuri. Lakini mimi naamini kitu kimoja. Wewe huwezi ukamwambia mimi na miaka 24 nimwambie mwanaume wa miaka 24 eti nimwambie bwana mimi sitaki haya maisha unaonipa. Hayo ni mtu ndo kwanza yeye mwenyewe haelewi atakula nini siku hiyo. Alafu unamwambia kwamba nataka unipeleke sijui nikale chakula cha 50,000 sijui nini. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mpe chance huyo mwanaume ajitafute. Sema wanaume na nyie hamuaminiki. Unaweza ukampa chance mwanaume ajitafute afu baadaye, lakini while huyu mwanaume anajitafuta na wewe jitafute. So inafika kipindi umekaa umeinvest na money, inafika kipindi na wewe inatakiwa uwe umejiinvest na kwako pia, unajikuta mwanaume ameshafika at some point, wewe hukufika kwenye point. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanawake tunapenda kutreatiwa vizuri, lakini inatakiwa tuangalie na mtu gani wewe unategemea kutreat vizuri. Mwanaume mwenye mimi hapa kwa mfano sasa hivi sitegemei kutreatiwa vizuri na mwanaume ana miaka 20 na ngapi, sijui 20 na ngapi, 20 na ngapi. Haiwezekani hata miaka 30 still. Mtu ambaye atakuja kunitreat vizuri ni mubaba huko, kwa sababu ambaye ashajitafuta, ashajipata. Which is kama ni mtu ambaye uko comfortable to do that, utaishia kufanya, lakini kama haupo comfortable to do, ndo utakuwa kama sisi hapa mwisho wa siku tumeamua tupoteze aibu zetu, tufanye tu kazi. Kwa nini mubaba? Kwa sababu ngoja nikuulize. Wewe hapo ulipo sasa hivi mfukoni una shilingi ngapi?
Na 8,000.
Kwenye akaunti yako kwenye naniliu ina shilingi ngapi?
Na 12,000.
Akaunti yako ina 12,000. Una miaka mingapi?
24.
Unaona maisha miaka 24. Miaka 24 ameamka. Leo unajua mvua ilikuwa inanyesha. Ameamka early in the morning, aje na hapa mimi simpi hela by the way. Kwa hiyo amekuja kwa sababu anategemea, yani anafanya vitu ambavyo anaamini labda vitakuja kumpa hela at some point in their life, lakini kwa sasa hivi hana hiyo hela. Uwezo, mimi mwenyewe miaka 24 sina hela hapa nilipo.
Kwa hiyo wewe kwa nini wewe mwanamke miaka 24 una hela unataka kumtia stress huyu miaka 24 mwenzako ambaye hana hela? Wote mko chuo, yani mnasoma, ambacho kitu chenye kwa mfano mimi niko pale na IT nasoma. Asubuhi, mchana, jioni mimi nahangaika na miogo. Ye mwenyewe huyu kaka huyu mwanaume mwenyewe una deny naye anahangaika kwenye na miogo. Anapata wapi hela? Yani it's like there's no money kwa hawa watoto. Kwa nini tunahangaika? Kwa nini unataka kumhangaisha mtoto mwenzio? Na mara nyingi mafanikio sio mwanaume tu, sio mwanamke tu, hata mwanaume. Kama utapita kwenye njia straight, achana hizi illegal njia illegal. Mara nyingi mafanikio unaanza mwanaume na mwanamke, yale mafanikio kweli kweli unaanza kuyaona ukiwa 35 kuendelea. Aya, niambie 35 kuendelea huyo ni mtu gani unakuwa mimi ni Anisa Kitenge mwenye miaka 24 na identify vipi?
Baba.
Exactly. Wakifika huko 40 kabisa ndo unakuta kabisa they have economical freedom, sijui inaitwa sijui ndo financial freedom ndo anakuwa sasa kipindi hicho. Lakini miaka 24 huwezi ukamkuta nayo, na sisi tunataka vijana, unataka kijana lakini unataka kijana pia awe na hela.
Kwa hiyo ukiamua kuwa na kijana amua kumvumilia.
Yeah. Maisha ni kuchagua, by the way. Unaweza ukachagua pia ni kuchagua, yani useme tu kwamba mimi type yangu ni mababa kwa sababu wana hela na mimi napenda maisha, utaenda kwa baba. Type yangu ni vijana lakini najua vijana hawana hela, utaenda kwa vijana. Lakini usimforce mtu ana miaka 24, 25, 26, sijui 27, 28 kwamba akuprovide, haiwezekani. Usimforce mtu ana Infinix akununulie wewe iPhone. Yeye mwenyewe anapambana, alafu pia kuna familia yake nyuma pia inamtegemea. Kama unaona kama unataka iPhone 17, wababa wapo wamejaa, wanatafuta na wao. Yaani mimi siwezi kusema nilimvumilia kwa kuwa na yeye mwenyewe pia amenivumilia. Content zangu nyingi nikitengeneza, huwaga yeye ananirecord sana, yeye pia ananirecord.
Tulia, nakukatisha. Content zako cameraman ni mpenzi wako.
Yeah. Kuna zile ambazo nakuwa na record mwenyewe na set camera na record, lakini kuna zile ambazo siwezi kurecord mwenyewe. Yeye ananirecord. Sijui unanielewa? Ehe, ananirecord yeye. Kuna muda sometimes mimi nahitaji labda kwenda kufanya content somewhere else. Yeye anaweza akamwagiza mtu, mimi sina hela usafiri. Akamwagiza mtu labda boda anichukue nipeleke mpaka huko, anirudishe nikatengeneze content. Huyo boda mwenyewe mwisho siku naye anakuwa cameraman huko huko. Ananishoot content tunarudi. Yaani ni mtu ambaye ananisupport. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho yeye labda alikuwa anahitaji support yangu, mimi nilimsupport, lakini kwa yeye sasa hivi ambapo mimi nahitaji support yake yeye, kwa hiyo sisi tupo kama in a mutual agreement. Kama tunaenda, tunaenda pamoja. Sio mimi nimsupport yeye afu mimi nimekaa tu. Mimi mwenyewe siwezi kukubali hicho kitu. Na yeye mwenyewe yuko very strict. Kati ya watu ambao mimi hata nikisema kwamba leo mimi nimechoka nafokewa. Fanya kazi lazima uvivu sijui nini. Na ndio mwisho wa siku ndo meneja yangu, kwa sababu nakasirika. Ndio kuna muda mtu anakufokea unakasirika. Mimi kuna muda ananisemaga mpaka nalia. Ushawahi kumuona boyfriend wako anakusema utafute hela mpaka unalia, unamchukia, mnagombana? Ndio inakuwa hivyo. Lakini at the end of the day, kwa sababu wote tulishakubaliana kwamba tunaingia kwenye mahusiano yetu, nia yetu sisi tufike sehemu fulani, kwa hiyo lazima mwisho wa siku pia tufike.
Kwa mna miaka 8. Rasmi ulianza naye uko na miaka mingapi? 10 na ngapi?
Sikumbuki kumi na ngapi ilikuwa, lakini ilikuwa 2018, sijui 2018 ilikuwa, sijui 2018, sijui 2017. Tulishajuana tangu 2016 hivi, lakini slowly 2016, 2016. Lakini 2018 ndio ikawa official.
Baby wangu namficha.
Alafu actually mimi simfichi sana kwa sababu hata kwenye kuna video zangu zingine pia yupo. Kwa hiyo watu watakuwa kama watu ni wachunguzaji watakuwa wameona at some point.
Unamweka lakini umtambulishi, yani kwamba huu ndo
Simtambulishi kwa sababu yeye mwenyewe hapendi spotlight. Yeye mwenyewe hapendi spotlight. Na mimi pia yeye mwenyewe hapendi spotlight, hapendi sijui ile kuwa hey, kumbe ndo huyu sijui, na hapendi, yani hapendi hiyo kwamba masuala ya kuwa star. Hapendi ile attention. Lakini ndo hivyo.
Kuna swali lolote ulitamani nikuulize sijakuuliza?
Mimi nahisi tumemaliza, sijui hatujamaliza. Wewe mwenyewe kama umesha Yaani mimi majibu mimi sitaki kujibu hilo swali kwa sababu majibu yake yanaweza yakanisababishia matatizo.
Swala la content creators kupewa bilioni kadhaa.
Sijui ndio wanapewa. Mimi napenda maneno yanayoyamaliza.
Tumesema tuanzie kwenye kope. Anisa, ulishai kuzungumza kwamba kwa masuala mazima ya social media watu wanaishi maisha ya kufake yale. Lakini tukiangalia kwa upande wako unaishi maisha yale ya kuishi kwa bajeti na nini. Kwanza kabisa ni unaishi hivyo kwenye maisha yako halisia ama unatuactia na wewe kwa sababu ni content? Kwa sababu hapa nikikuangalia hata kope hizi mamangu hizi, hizi bei ghali hizi. Hizi hujaenda kwa bajeti.
Kwanza Ngoja nikuulize swali. Mtu huwezi ukaishi maisha ambayo huna experience nayo. Yaani huwezi siwezi nikaact vizuri hivi kwa kitu ambacho sina experience nacho. Na kama nilivyosema hapo awali, kuna watu wengi wamejaribu, yani nilivyoanza content, hey, budget twende sokoni nini. Kuna watu wengi nao wamekuja wakatengeneza content za sokoni nini, lakini angalia kama wanaendelea mpaka sasa hivi. Na mimi naendelea mpaka sasa hivi. Video yangu ya mwisho nimeidrop jana na ninakuwa kila wiki naendelea kudrop. Kwa hiyo at some point siwezi nika pretend kwenye maisha ambayo siyajui. Lazima utashangaa huyu anajua, alijuaje hapo kuna nyanya ya shilingi 200? Alijuaje hapo kuna karoti ya shilingi 50 na kitunguu cha 50? Lazima huyu mtu uwe na experience na hayo maisha ndio ujue hicho kitu. Haiendi sio, yani sio kuelekezwa kiurahisi ukajua hivyo vitu. So ni maisha ambayo una experience nayo. And kwenye swala la kupretend maisha, ku fake life, sijui nini na nini na nini, ni kwamba social media yani people, watu wanapenda kupost vile vitu ambavyo vinapendeza. Sio zile sad moments. Mimi mwenyewe nina sad moments nyingi ambazo sizipost kwenye social media. Na sad moments nyingi sana ambazo nikipost naweza kusema mtu anaweza akashangaa, lakini sipost kwa sababu bwana, kwani mnionee huruma bwana? Msije kutia huruma hapa.
Kila mtu atateseka kwa muda wake.
Yeah, kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavyoonyesha sana kwenye social media ni vitu ambavyo we are proud showing. Kuna vile ambavyo we are not proud of showing, hatuvionyeshagi mara nyingi. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanadhani kwamba kisa Anisa anapost kisa zile moments zake tu, ameenda kusuka nywele nzuri, amebandika kucha nzuri, ameweka kope nzuri, amepaka sijui makeup, sijui ameenda kununua skin care, labda leo ameenda kula sijui hoteli gani, ameenda kula sijui Johari Rotana sijui nini. Mtu anaamini kwamba ndo maisha yake ya kila siku. No, hicho ndo tunachoamua kukiposti. Kuna behind the pazia hujakiona. So that's it.
Sema kope zimekupendeza? Ulikuwa ushazoea mambo ya kope kope haya?
Actually hapa ni na act out of my comfort zone jamani. Yaani ndo maana unaona hata kucha sijabandika. Mimi yani hapa katika kipindi ambacho nipo out of my comfort zone ni kipindi hichi, kubandika sijui makope, kubandika kucha, lakini hapo hichi nimeforce nisibandike, sijui kupaka paka ma makeup, nywele, kwanza nashindwaga hata kulala vizuri. Yani I'm out of my comfort zone jamani. Kwa hiyo mimi na nikibandika labda maybe napendeza, lakini sio kitu ambacho nakuwa comfortable nacho sana.
Nywele za shilingi ngapi hizo?
Nywele hizi nilisuka 800,000.
Tuzione nywele za 800,000.
Mtaziona kesho. Mlishaziona, nimesha post video sana nikionyesha hizi nywele. Kwa sasa hivi hapa sijazipaka mafuta, sijazifanya chochote. Yeah.
Sasa umejiajiri. Ni sawa nikisema hivyo?
Yeah.
Na katika mazungumzo yangu mimi na wewe ni kwamba umenionyesha kabisa kwamba hautamani tena kuajiriwa, which ni kitu ambacho kwa wasomi wengi sasa hivi wengi wanatamani kujiajiri. Yaani utasikia mimi sitaki kuajiriwa, lakini sasa kupitia ile process ya kujiajiri inakuwa ngumu. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kama mtoto wa kike mpaka kusimama hapo ulipofika?
Actually, unajua changamoto ndo zinatufanya tuchukue maamuzi magumu sana kwenye maisha. Ilifika kipindi, unajua, sijui nikueleze vipi. Mimi bwana, mimi ni dada mkubwa na wadogo zangu. And at some point bwana, hela mshahara haitoshi kusaidia wadogo zako au ku build a legacy. Mimi nakumbuka nilipomalizaga form 4, kwa sababu kulikuwa, yani nothing was prepared for me. Nilifanya vibiashara vingi, nishai kuuzaga chakula mnadani kama mama ntilie, nishai kuuzaga mkaa. Yani kuna vibiashara hapo nilivifanya fanya. Kuna biashara nishaienda kuendaga, nilishai kuingiza kimagendo sidilia shule, mimi nilinunua bukubuku da nikazipeleka Moshi nikaziuza shilingi 3,000 3,000, 3,500, sijui nakumbuka. Ili mradi tu usurvive hayo maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sitaki wadogo zangu wa experience, sijui nitakuwa nawadekeza, lakini nataka amemaliza labda form 4 awe labda, dada mimi nimechoka kukaa nyumbani, nataka labda nifanye kitu ambacho kitanisaidia kuingiza hela. Njoo kufanya kitu fulani. Hicho ndo kitu ambacho nataka. Na uweze ukaachieve hicho kitu na wewe umeajiriwa. Mdogo wako kamaliza chuo, wewe umeajiriwa, utaweza kumsaidia mdogo wako kupata kazi? Labda umconnectie na watu, lakini sometimes unabidi wewe ndio uwe njia wa mdogo wako au wanaokuja nyuma yako kufika sehemu fulani unapotakiwa kufika. Na wewe lazima kama ulipewa, yani kama ulipewa hicho kijiti na Mungu, labda hichi kijiti unatakiwa ukifikishe sehemu fulani pale kwenye pipa, maana yake unatakiwa ukifikishe, sio uishie hapo kwenye vidumudumu.
Kwa hiyo kwa sentensi zako zote ulizozungumza ni kwamba kuna mafanikio huwezi kuyafikia kama umeajiriwa.
Sitaki kuwa discriminate watu walioajiriwa, lakini that's the truth. Ukweli lazima usemwe. Yani kuna sehemu huwezi kufika kama umeajiriwa. Unatakiwa, na mara nyingi kuto kuajiriwa unakuwa umetoka out of your comfort zone. Kuna vitu mimi nafanya sipendi kuvifanya. Kwa mfano watu wengi wanadhani labda kila mwanamke anapenda sana kukaa hapa kupaka ma makeup sijui ukafanya fanya. Mimi sipendi. Mimi napenda nikae tu nina amani, nimekaa tu ndani kwangu nimekaa. Lakini you have to. Kuna muda unatakiwa mteja amekwambia kwamba kazi inatakiwa ifanyike, haya mvua imenyesha hapo.
Lazima uende na mvua imenyesha, sometimes una record content hata mvua inakunyeshea. Mimi nishai kwendaga ku record content Chanika, mvua inanyesha. Mtu amekuajiri utamfanyia kazi yake mvua inanyesha? Labda kama mtu amechanganyikiwa na kushikia panga hivi shingoni ndio utafanya. Kwa hiyo yani kuna vitu unakuwa unafanya, unatoka out of your comfort zone. Lakini ukiwa umeajiriwa unasubiria mwisho wa mwezi lazima nitalipwa. Lakini mimi nisipofanya ile kazi, mwisho wa mwezi hela ambayo natakiwa nitimize shilingi fulani haitimii. Kwa hiyo lazima utafanya, uta make way, utafikiria kama umechanganyikiwa usiku usilale. Kwa hiyo unakuwa unachangamka.
Una wadogo zako wangapi?
Wanne.
Wa kike wangapi, wanaume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume wawili. Lakini hata wazazi wao sio pia sio kinyonge, wanajitahidi kuwa manage wote. Ila tu mimi sitaki na mimi imefika dada unahitajika kwenye vitu vidogo vidogo eti dada na mimi sina.
Ni swali ambalo nataka nikuulize sasa hivi ni personal na natanguliza samahani kwanza, lakini kwa sababu umekuwa ni kioo cha jamii, it's better tukizungumze ili kuweza kuwapa moyo wale wengine. Anisa ni binti ambaye kwa kufuatilia kwangu hujapata malezi mazuri ya baba na mama, yani kwamba ile wazazi wawili wao wanapendana, ile nimemkuta baba na mama wamekaa sebleni. Ni binti ambaye hujapitia hayo maisha. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupitia maisha hayo na yamekujenga kiasi gani unapokuwa na interact na watu, naenda kwa baba na mama, lakini wewe haipo hivyo?
Actually sijui nisemeje. Ni maisha ambayo, yani sijui nisemeje. Ni maisha ambayo sitaki kumwombea mtu yote apitie. Na ndio maana saa nyingine najisikia sana huzuni nikimkuta mtu ana praise ile situation ya baba na mama kuachana. Kwa sababu kama hukuishi hayo maisha, kuna sisi ambao tumeishi tena tumeishi ikiwa in the worst scenarios. Sema ni vile hatu present hapa social media. Yani sijui nikueleze vipi. At some point mimi hata masuala la mahusiano mimi sikuwa nachukulia mahusiano serious. Hata watu niliosoma nao O level watakuwa wananijua. Nilikuwa naaminige mwaka ukianza mpya unatakiwa uwe na boyfriend mpya. Lakini look at me sasa hivi nina mahusiano na miaka 8. Kwa hiyo ni mtu mwingine alikuja akanifanya niamini kwamba mtu unaweza uka stick with one person muda mrefu na unaweza ukawa, yani unaweza ukakutana na watu ambao wanaelewana kwa muda mrefu. Kitu ambacho mimi sikuwa nakiamini. Alafu pia kuna kitu ambacho nilielekezwa, yani kilinifanya nisiamini kwamba, yani imenisaidia, hiyo naweza nikasema imenisaidia kwamba at the end of the day unatakiwa wewe mwenyewe uwe your source of strength. Yani usikae hapo duniani umekaa kilegelege kwamba mama, baba nisaidie. No, ile inakusaidia sometimes unajua kabisa hapa mimi ninatakiwa nisimame mwenyewe, kwa sababu hata hapo nyuma hakuna mtu ambaye aliku hold you back kipindi ambacho ulikuwa labda you need watu sana. Kwa hiyo unakuwa inasaidia, lakini ndo sio kitu ambacho naweza nikashauri watu wakipendelee sana, sio kitu kizuri. Hata mimi mwenyewe ninavyoishi mimi sasa hivi hapa nilipofikia, sio kitu ambacho natamani sana mimi niwe eti mimi na baba watoto wangu labda ikifika kipindi na watoto eti tuachane kila mtu aende zake, no.
Ila kuna mahusiano mazuri.
Kati ya wazazi wangu? Actually mimi nina mahusiano mazuri sana kati ya wazazi wangu kwa sababu I don't care. Kama waliachana watajua wenyewe. Mimi sio shida zangu. Waligombana kuhusu nini, sijui kilichofanya waachane, hizo sio shida zangu. Wao wakae wenyewe, kama wakinuniana wao it's their problem. Mimi sijali. Mimi as long as maisha yangu yanaenda, wao wakitaka kuongea wataongea, wasipojisikia kuongea watajijua wenyewe. Wao washachagua maisha yao na mimi nachagua ya kwangu mimi. Na kwangu mimi ndo yani niliyoyachagua.
Unaonekana ni mtu fulani ambaye I don't care.
I don't kweli. I don't, sitaki hata kutukana hapa mbele za watu. I don't give a shit. Yani sio shida zangu. Kama waliamua hayo ndio hayo maisha yao, basi kila mtu anaamua maisha yake mwisho wa siku.
Mahusiano miaka 8. Hii 2026 hii. Haya mahusiano mamangu yalianza lini haya?
Form 3.
Form 3. Ilikuwa shule gani?
Shule naificha jina kwa sababu nisije nikaonekana nikaiharibu jina la shule ya watu. Nikaonekana.
Labda ilikuwa ni single sex alafu
It was mixture actually. Ilikuwa mixture. Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Kwa hiyo unaamini mapenzi ya kweli bado yapo kwenye ulimwengu huu?
Mimi siamini katika mapenzi ya kweli kwa sababu kuna muda mapenzi hayafanyi kazi, kuna muda kuna vitu vingi vinasaidia kwenye mahusiano kukaa muda mrefu. Kukaa na sio tu upendo peke yake. Kuna kitu kinaitwa huruma. Kuna muda sometimes upendo haufanyi kazi in certain places. It's that mtu anabidi tu akuonee huruma. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwa mtu ambaye anatafuta mahusiano ya kudumu muda mrefu, hakikisha wanaume wengi wako selfish. Huu ni ukweli. Mimi nakaa naongea na wewe hapo, wewe unajua you are selfish sometimes, labda sijui vipi, lakini kitu ambacho naweza nikamwambia mwanamke mwenzangu, hakikisha labda jitahidi sana unapata a very selfless man. Yani mwanaume ambaye sio mbinafsi kiasi hicho. Japokuwa wengi wana asili ya ubinafsi. Yani yule ambaye sio, yani wewe at least wewe ndio uwe mbinafsi zaidi.
Kumzidi yeye, kwa sababu mwisho wa siku vitu vingi vinavyofanya, yani cheating kwenye mahusiano inasababishwa na ubinafsi, kwa sababu ile situation ya wewe unajua kabisa una mwenza wako, mpo kwenye mahusiano, labda yeye anaamini kama unampenda na wewe unaamini kama unampenda, lakini ukamwona mwanamke mwingine ana nyashi kubwa zaidi, ule ni ubinafsi. You know kwamba kuna mtu ataumia kutokana na actions zako, lakini you still, ah, bwana mimi mwanaume, unaji. Kwa hiyo unabidi utafute mtu ambaye yuko at least sio mbinafsi na zile weakness mnazokuwa nazo, kwa sababu unajua kwenye mahusiano kila mtu ana weakness. Weakness lazima ziwepo. Action zile weakness zenu ni kitu ambacho unakaa una mgrade kabisa huyu mtu kutokana na weakness zake, mimi nitaweza kumhandle kweli? Na yale mambo ya kwamba sijui nitambadilisha nini nini nini, hapana. Wewe sio mama yake, sio babake, wewe sio Mungu, sio malaika ambaye umetumwa kwamba umbadilishe binadamu nini. Just do your part. Chagua ambaye unaona kabisa unaweza ukamvumilia. Mwisho wa siku haiwi ngumu kiasi hicho. Lakini pia kukaa kwenye mahusiano pia ni kugumu jamani. Kugumu. Unajua kwa sababu gani? Inaweza ikafika kipindi mwezi mzima muongeleshani. Sasa hapo itakuwa maamuzi yako wewe, una bwana mimi nimechoka, au useme bwana hivi hichi ni kitu cha kupita, kitapita, afu mambo mengine yatakuja kuendelea. Kukaa kwenye mahusiano ni kugumu kuliko hata kuachana. Kuwa single. Kuwa single I think ni kurahisi at some point. Kwa sababu muda mwingine mimi mwenyewe naingia kwenye jamani, hivi mimi nimelazimishwa na mtu. Kwa hiyo yeah.
Unaonekana ni binti una miaka 24, 25 vile.
Mwaka huu mwezi wa 8 natimiza miaka 25.
So mkubwa, so mdogo, lakini una IQ kubwa sana. Yaani kuna namna ambavyo uko unaelezea kitu in a perfect way. Hii imesababishwa na nini?
Mapito. Mapito tu bwana, ni maisha tu, sometimes yanakuwa yanakuweka in a position lazima akili yako ikue haraka.
Sasa Anisa, kwa kumalizia malizia, kwa jinsi ambavyo nimekusoma, ni mtu ambaye unapenda kukaa na watu ambao watakufunza kitu.
Yeah, umejifunza vizuri.
Nimejifunza vizuri.
Exactly.
Sasa ikitokea hapa kuna opportunity hapa usiku wa leo, unahitajika ukae mezani na watu watatu ambao unaamini hao watu ukikaa nao watakwenda kubadilisha maisha yako. Mtu wa kwanza atakuwa ni tajiri Mohamed Dewji. Sawa. Mtu wa pili atakuwa ni mdogo wake Fatma Dewji. Lakini pia mtu wa tatu atakwenda kuwa labda Diamond Platnumz. Ni yupi ambaye utakaa naye ndani ya masaa 2 na unaamini ndani ya masaa 2 mimi nitajifunza vitu na nitabadilisha maisha yangu?
Diamond Platnumz. I'm sorry, Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Nitakaa na Diamond Platnumz kwa sababu mimi naamini Diamond Platnumz tumetoka kwenye background ambazo zinafanana. Katika kitu cha muhimu sana ambacho mimi nakiangalia hata kwenye mahusiano ni kutoka na mtu kwenye background ambazo zinafanana. Mnakuwa kidogo mna uwezo wa kuongea the same story. Kwa hiyo nitamchagua Diamond Platnumz kwa sababu yeah, naamini tumetoka kwenye backgrounds kidogo zinazofanana.
Maisha yetu yatabadilika baada ya hapo. Sio kifedha lakini
Mimi mara nyingi katika kitu ambacho naamini the most important, yani katika vitu ambavyo nimepewa very valuable in my life ni maneno ambayo watu wamenipa. Ngoja nikupe for instance. Mwaka jana 2020, amna mwaka ulinianzia vibaya kama mwaka 2025. Yaani mwaka ulianza ambao mwaka 24 ndo nikwambia niliacha kazi. Unajua ukishaacha kazi kuna kipindi ile wewe unaamini katika kitu fulani lakini imani haikusaidii. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilipitia kitu ilipitia kipindi kigumu. Lakini nakumbuka mwezi wa kwanza ukaja ukapita, mwezi wa pili hivi nilikaa na meneja wangu ambaye ndo boyfriend wangu, nikaongea naye, akaniambia kitu kimoja. Aliniambia kwamba kwenye haya maisha kila mtu ana chance ya kuwa na mafanikio. Everyone has a chance to be successful. Lakini sasa inabidi hiyo chance itavokuja uwe prepared. Kama una CV, yani kama inatokea, kwa sababu chance ya success haiji kwamba mtu anakupa bilioni 1, no. Inakuwa ni stepping stone ya wewe kufikia kwenye yale mafanikio yako. Akanambia kwamba unatakiwa tu uwe tayari. Kwa hiyo kipindi hicho labda unakuta labda ile chance ya success imekupita pale pu, labda kama wewe una skills, zile skills zako ziko fine na uko tayari kufanya hiyo kazi. Kama unategemea CV, basi CV yako pia iwe yani iwe hivyo. Kama ni tuseme content creator, vifaa tayari labda uko navyo nini, ile stage ikija inakuchukua tu. And since that day, yani yale maneno niliyachukua nikaweka hapa moyoni mwangu. Baada ya kama mwezi ule mmoja kuniambia vile, na mimi nikaanza kukaa, nikaanza kuweka vitu vyangu sawa. Ni mimi kipindi kile nilikuwa situmii tena CV, natumia portfolio. Nikaweka portfolio yangu vizuri nini na nini. Nikaanza kushangaa watu wananitafuta nifanye ni manage account zao social media, nika manage, nika manage, nika manage. Inafika mwezi wa 7 hivi mwezi wa 8, kuna rafiki yangu mmoja, rafiki yangu mzuri sana, akanipa kazi pia, nikasimamia kampeni ya influencers, ile ikawa stepping stone. Na kuna rafiki yangu mmoja akaja kunipa kazi, yani ni kazi, kuna nini inaitwa hizi digital accessories inaitwa Rhino. Kuna kipindi nilikuwa nazi advertise, bado nazi advertise mpaka sasa hivi. Akanipa ile chance nisimamie tuwe content creators kwenye ile part. Baada ya pale nikafanya videos, baada ya hapo nikawa naendelea kufanya videos, ile ndo ikawa stepping stone baada ya yule mtu kuniambia vile vitu. Kwa hiyo mpaka leo mimi nikogo tu tayari. Najua muda wowote wimbi la kufika sehemu litanipiga. Kwa hiyo nakuwa niko tayari, vitu vyangu viko prepared, kama sijui ni nini nini. Kila kitu mimi changu ambacho when I'm thinking about it, it's already been prepared of. Kwa sababu unaweza kukuta kweli leo tumeongea, kesho nikaongea kweli na Diamond. Lazima niwe tayari na vitu vyangu niko prepared. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe ukawa stepping stone yangu. Mtu yote anaweza kawa stepping stone yako.
Sema inshallah au amin.
Vyote vyote inshallah, amin. Mwenyezi Mungu tu ajalie.
Ukiwa kama ni mwanamke ambaye umejikita kwenye kufanya masuala mazima ya content, unawaambia nini wale mabinti ambao sasa hivi wamemaliza chuo, wanatamani kuingia kwenye masuala mazima ya content kama sehemu yao ya ajira, lakini mwingine labda anajivutavuta, sina vifaa, sina nini, unamwambia nini binti huyo?
Ngoja nikuonyeshe simu ambayo mimi nilianzia kutengenezea content. Wananisemaga sana kwanza by the way. Kwa hiyo na hii pia nikionyesha pia watanisema. Sijui inaonekana huko. Hii ndio simu nilianzia kushutia content yangu, content zangu. Na ni simu nzuri, ni Samsung S21, lakini ni simu pia ambayo sasa hivi, kwa sasa hivi pia inakuwa kama imepitwa pitwa kwa watu ambao wana iPhone nzuri nzuri, inakuwa imepitwa pitwa. Kwa sababu imetoka mwaka 2021 na sasa hivi tuko mwaka 2026. Mimi hii ndio simu yangu ya kwanza kutengeneza, yani content yangu ya kwamba twende sokoni na 1500 nitengenezea na hii simu. And one thing ambacho naweza nikasema kwenye haya maisha kuna vitu viwili, kuna either kuwa successful ama kuwa maskini, na hakuna kitu chepesi kufanya kama kuwa maskini. Ukitaka kuamini, kila siku lala uamke. Lala tu, umeamka asubuhi unaendelea tu na maisha yako, hufanyi kitu kipya kila siku tu upo upo, lazima utakuwa maskini. Na huna source of income. Katika vitu kama unajiona kwamba kuwa content ni ngumu, sio kitu chochote ambacho kina mafanikio mbele yake kinakuwa uncomfortable. Lazima ustep kwenye uncomfortable weather. Mimi nakuwa na host, kwa mfano jana nimemhost hapa Juma, asubuhi nimeamka nikaanza kujiambia, sio jana tu asubuhi, usiku nikakaa, hivi mimi mbona napenda kujitia pressure? Iftari zangu nimefanya zote mbili. Ya kwanza kabisa kuifanya, nikakaa nikajiambia hivi mimi nina akili timamu? Yaani ni kitu ambacho naweza nikajizuia kutoka kukifanya, lakini mimi leo asubuhi nikaamka nikatumia, jamani tumegailisha, naumwa tumbo, kumbe siumwi tumbo, I'm just very insecure and very shy. Ni kitu ambacho unaweza ukaamua ukasema kwamba bwana, kwani nafanya nini? Na mimi mwenyewe kuna muda najiuliza hivi mimi hivi vitu navifanya vina umuhimu wa kufanya yani? Mbona kwa nini najitia kwenye at constant pressure? Lakini unavyoendelea kukaa nyumbani ukaa ukategemea hiyo degree, kila mtu ana degree. Na hata wale ambao wasiokuwa na degree siku hizi wana akili. Kwa sababu siku hizi hata AI ukienda kuuliza maswali inakujibu kama mtu, kama vile degree. Mimi siku hizi sihangaiki kumuuliza mtu kitu mimi. ChatGPT, tumbo linaniuma. Hadi tumbo linaniuma mimi namwambia ChatGPT tumbo linaniuma, hili itakuwa kitu gani? Sijui kitu gani mimi namuuliza ChatGPT. Kwa hiyo wewe unapata comfortability gani ya kusema kwamba kitu fulani siwezi kukifanya? Huwezi kwa sababu umeamua kutokuweza. Tutorial kibao ziko kwa YouTube. Yaani mimi chochote ninachotaka kufanya siku hizi naingia YouTube naelekezwa, labda nikihitaji tu further clarification kuna watu nawapigia simu ambao sio wachoyo pia wanakujibu. Ehe. Kwa hiyo wewe kama umejiona umemaliza zako chuo umekaa, kama unataka kuwa maskini, it's your choice, unaweza kaendelea kulala, haisumbui pia. Lakini kama unaona kabisa you want to do something, labda kama unataka kutengeneza content ama kuna biashara unataka kufanya sijui nini, kila kitu siku hizi kipo. YouTube kuna mavideo kibao, sijui ukiingia ChatGPT naye anakufafanulia katika kipindi kirahisi sana kwenye kutoboa. Ni hiki sisi ambacho tupo sasa hivi, kwa sababu generation yetu sisi imelala sana. Iko very
Kulala ni kama kupoza au
Mimi bwana, mimi nasubiri mwanaume aje kunaniliu. Ngoja niende mgawa fulani, atapita tu. Nasikia kuna matajiri sana wengi wanakuja kukaa pale, nitakutana nao. Yaani tumekaa hivyo fulani hivi. Watu hawaamini katika kupambana, lakini wanaopambana wapo, na people ambao unaweza uka use kama inspiration wapo, kwa sababu kuna kipindi, kuna vitu walifanya pia waka succeed. Kuna watu kama kina Mama Chanja, kuna Fifi the Traveler, kuna Nora the Explorer, kuna hao kina Asma, kuna content creators wengi ambao unaweza kusema wao wanaweza kwa kumotivate wewe kufika sehemu fulani. Na kwa watu sisi ambao labda hatukupata chance labda ya kufanya, ya kupata watu labda sijui ni nini, kuna content creators kama Mama Chanja. Kwa hiyo Mama Chanja unataka kusema umekaa hapo, Mama Chanja amefikaje pale, na wewe useme kwamba mimi naogopa. Mama Chanja yeye mwenyewe angeogopa asingefika pale alipofika. Wakina Fifi, wakina Nora the Explorer, content creators wote wanaofanya vizuri wasingefika pale wanapofika kama wasinge take chance. Kwa hiyo kuwa maskini ni rahisi, kuwa na mafanikio ni kugumu zaidi, utachagua mwenyewe unachotaka kukifanya.
Tuondoke nayo hiyo kwamba utachagua mwenyewe cha kufanya.
Yeah, maisha ni maamuzi.
Mimi naona hapo tumemaliza, eh. Umefurahi?
Ndio.
10 out of 10 unatupa ngapi?
Actually, mi nawapa 10 out of 10. Unajua kwa sababu gani? Umekuja umeshafanya research zako. I love watu ambao wanakuja wameshafanya research zao. Alafu hujaongea kitu ambacho unataka kitrend. Kuna watu wengine wanakuja kukuhoji, anatafuta tu ka kitu akiongezea hapo ili mradi baada ya hapo uanze kusambaa, uonekane uliongea ongea maneno ambayo hayafai. Kwa hiyo I'm giving you 10 out of 10.
Anisa Kitenge, asante bwana.